Hii
Cheki. Changa. Tafuta Orengo, toka huko.
Pombe lazima ikue kila sherehe yote, iwezekani
Awe
wana
bila ati. Lazima kinywaji au sinigonge, nimechill.
wewe.
Bali lazima sherehe yote pombe ikue.
nilikuwa nasema hivi, wananchi sikizeni, nataka msikize vizuri sana, kwa sababu kile nataka kuwaambia ni kitu itawasaidia.
Sawa. Usinijenge mimi ni wonderful.
ODM ni moja na ni yenye inaongozwa na Oburu Odinga.
Usinijenge mimi nipe shughuli. Ni wonderful. Sasa kuona.
Kabisa, ongea 1 hour.
Sikiza,
Kama
hii ya Sifuna ni upepo wa kupita, unfortunately si kitu ya kulast, na nitawaambia sababu.
After hiyo utaondokelezea.
Sababu ni hivi, unajua Kenya tuna mazoea, we have this thing inaitwa trend, and you know trend.
Sasa kuna tena hivyo nishawazoea. Sasa unanishow.
Hii trend ndo kitu imeconfuse Sifuna na Babu wafikirie ni real momentum yenye iko kwa ground. In short, wale watu wako wanatumia social media, most of them Gen Zs na wale wanajiitanga keyboard warriors, wanafuatanga kitu inaitwa trend. So let's say ni 100% tunataka kufanyia hesabu hapo, sawa?
Nisaidie.
50% ni trend, sawa?
Nisaidie.
Hii 50 ingine percent yenye imebaki ndio wale genuinely wanasupport Sifuna na Babu, mnaelewa?
Nisaidie niombe.
Watu wangu, kati ya hii 50%, let's assume 25% ni wale walitoka na Sifuna kwa baba, wale walikuwa na support baba, na hii 25% ingine
Unaona nilipima.
Masai.
ni wale watu wa upande wa Munyoro because walitumwa, ni wale watu wangetaka sana kuona ODM imeisha, so definitely they will support nani? Watasupport Sifuna ili nini? ODM isambaratike.
Ongea 1 hour.
Sawa, tuko hapo.
Hapo sawa.
Number 2, 25 tumekubaliana ni ya Munyoro, 25 tumekubaliana ni wale walitoka na Sifuna kwa baba. Sasa hesabu iko hapa. Sifuna ako na option mbili. It's either asimame peke yake ama aende aungane na the other side because yeye anatoka kwa ODM, anatoka side yetu, si ndio? Sasa akienda hiyo side ingine, of course hawa wa baba watamdrop like hot potato, watamdrop like it's hot, kwa sababu siamini mtu yote mwenye alikuwa anapenda baba na roho yake atafuatana aende apigie Gachagua kura, atafuatana aende hiyo side.
No.
Kama ako hapa, wala jitokeze. Hakuna mwenye alikuwa anapenda baba atajifuata na mguu yake afuate Sifuna aende apigie Gachagua kura. So kile kimebaki hapa ni ajisimamishe peke yake. And sasa that is the worst. Ndiye atakuwa ameharibu. Unajua kwa nini? Because ni this 25 wenye walikuwa wametumwa kama project. Of course they know their way home. Wataenda kwao. Kwa Gachagua. Hawatampigia. Atabaki na 25% hii ya watu wenye walitoka naye wapi? Kwa baba. 25%. Ngoja siasa ijaanza. Siasa itaanza. Matusi itaanza. Gen Z are the same people that told us last time si wa kabila. Wacha wakati baba alikufa. Mliona matusi yenye walitusiana online. Mliona venye walijibizana. Hata tu wakati wenye Gachagua alitolewa. Wakajibizana, wakajibizana, tukajua kumbe nyinyi ndio mlisema mtatoa ukabila Kenya na hamuwezi. Kumaanisha temperature, wakati political temperature itapanda, wataanzana tena online. Na wakianzana online watatusiana, so watapandishana mahasira, wakasirike.
Cheka
Of course they will go tribal. Sasa kila mtu atapiga mahali kabila yake iko, na ujue Sifuna amebaki na hiyo 25. Kati ya hiyo 25 sasa kila mtu atapiga mahali kabila yake iko. Tu assume sasa Wajaluo warudi waende wapigie Ruto. Of course ni two term, Ruto ndiye yako na huyo ndio candidate wao. Atabaki na nani? Atabaki na Waluya wake. Mimi kama mimi, of course nitoe, siko ndani na Waluya wote wenye wako sober hawako ndani. Unajua kwa nini? Western they have this tendency ya kutoa viongozi young, these young leaders that are very great and they are very intelligent, very vibrant leaders. But shida iko hapa, they always make a wrong choice.
They make a wrong choice every time, over and over again. Niangalie Western, kuna young leaders, hakuna. Unajua kwa nini? Kwa sababu they keep on repeating the same same mistake again. Kwa nini? Ababu alikuwa hapo. Sasa mliona mali yako. Sasa hii anategemewa kupewa. Ndio huyu Malala. Ndio huyu hapo. Sasa hii anategemea ni apewe. Wameenda hivyo. Those are not the great leaders tumeamuka. Natembeya, I will support my brother. Alikuwa hapa. Natembeya ndo huyo ndiye alikuwa ameanza tu. Of course hata si youth. But now ako wapi? Imezima hivyo. Why? Because they always make the same mistake. Look at this one, Sifuna. Na hii moto yote, I will advise him I make a very stable. Kwanza akae chini afikirie, a make decision yenye itamsaidia sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu mahali amefika, honestly, amekaribia. You are in the government and you want to make a mistake ya kutoka nje uende uanzie huko kurudi in the same government. Really? Kwa nini usi negotiate your way up saa zile uko kwa government already? A negotiate his way up akiwa kwa government already, kwa sababu ni rahisi kupanda hapo ukiwa hapo kuliko kwenda kuanza. Nyinyi mnaona Ruto na mkono yake peke yake single handedly alitoa hiyo uongozi mlima akateremsha, na mimi sitarajii mtu yeyote mwenye anatoka Western, Kisii and Nyanza, sorry namaliza, sitarajii mupigie mtu yoyote kura isipokuwa Ruto. I'm sorry, isipokuwa Ruto. Why? Sababu ni amewavutia uongozi kutoka huko mbali, amewaletea, amewafikishia kwa mlango. You want to make a mistake ya kuiacha irudi huko and you think kuna mtu strong kama Ruto mwenye atawatolea huko awavurutie tena mfike huko.
Ongea one hour.
Fikirieni, fikirieni vizuri my people. Kwanza Waluhya mjipange. Every time mnaambiwa, sikizeni.
Ngoja upige TikTok wewe, ngoja.
Every time mnaambiwa nini? Mumeambiwa mara ngapi? Mujipange nyumba yenu, mujipange nyumba yenu. Huenda ikawa mtaachiwa hii kiti na mnataka kufanya hii makosa ya kutoka already ya kuenda the other side, mubaki tena mutangoja miaka mingi, mutangoja miaka mingi. There's no one strong. Tuko na kina Mudavadi walianza kitambo mbele ya Ruto, ni wazee, tuko huko na viongozi hawakumanage kuvuta hiyo uongozi kutoka huko wapeleke at least waangalize upande wa Western, hawakuweza.
Oya bwana, songeni, si mwacha aongee.
Saa zile Ruto peke yake venye ako strong amemanage kuwasongeshea karibu, mnataka tena kuachilia rudi mbali, ndo mtajua kuivuta hiyo kitu sio rahisi. Mmenisikiza?
Tumekusikiza.
Sasa fanyeni hivi, kwa sababu nyinyi wote hapa mmeelewa hiyo sababu nimewapigia na mmeelewa vizuri, Sifuna hakuna mahali anaenda. Honestly ako na hiyo option.
Wewe mtu
Honestly ni trend. Honestly hii ni inaitwa passing cloud.
Ona, malizia basi.
It's either I make choice arudi mimi juu sahii mguu yake moja hajatoka sana kabisa, tu assume ni mguu moja iko nje na ingine iko ndani. Ningekuwa yeye ningerudi mahali nilikuwa nipigie sabi yangu hapo, and that is what he should do. Ya pili ni Babu namhurumia. Wacha nimalizie hii point. Hata ni Babu ninahurumia.
Sawa, mhurumie.
Unajua ninamhurumia kwa nini? Alianza vizuri. You see, you cannot go kwenda kwa nyumba upate wazee wamekaa, we ni kijana mdogo, alafu unataka kwenda kuwapatia direction of what to do. Mtoto mzuri ukaa chini usikize, ulearn from the wazee. And this time round hata hatungekuwa tunasumbuana kama babu angekaa na upole yake asikize wazee. Saa hii yeye ndiye angekuwa amepatiwa hii party leader, ingekuwa ni story. Lakini sasa yeye alianza na hiyo spirit ya rebellion way back before even baba alikufa, na hiyo ndio imemletea shida.
Atashinda gavana. Gavana.
Gavana atashinda namna gani? Ndugu yangu atashinda namna gani?
Sakaja nani?
Haiwezekani, haiwezekani.
Anashinda.
Na hiyo ndio kitu nataka kuambia, hawezi shinda.
Anashinda. Atashinda.
Sasa hapo ndio tutaanzia kizungumkuti iko.
Wewe na toa changa hapo wewe.
Umeona?
Mama ndo takwa nade.
Atashinda na support ya akina nani?
Kitaka mara mara ilo.
Mimi nimewaambia vizuri, hii mnaona inazunguka around the country, Western, Busia, wapi, na watu wanashangilia na wanashangilia. Hii ni cloud ya kupita. It is a trend. Hawa Gen Z waulize, wengi wao hawajui hata polling station.
Murang'a. Time.
Hawajui polling station.
Thank you, madam. Thank you so much.
So for that, na hii jioni nataka mfikirie sana. Na kila mtu asimame nyuma ya Oburu Odinga. Kwa wale walikuwa loyal to Baba, si expect mchange route. Otherwise ni nyinyi ndio mlikuwa mnadandia watu na mmemislead you for nothing. Asante Mr.
Kuna bwana.
Speaker.